Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Wema Isaac Sepetu. Unajua hawa wote ni mastaa, wote hawa ni watu maarufu, alafu wote washawahi kutoka na mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole sometime huwa anaonyesha yani kulalia upande mmoja, na mara nyingi sana Juma Lokole unapomweka Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, basi yeye huwa anakuwa upande wa Wema Sepetu. Sasa yeye ameweza kuwaposti, ameweza kumposti Wema pamoja na Zari. Amemposti Wema akiwa na mbwa wake ambaye ni yule Manunu, alafu na Zari akiwa na mbwa wale tunafahamu pale kwake Zari waga kuna mbwa wawili ambao kipindi cha nyuma kabisa Diamond aliweza kuwatumia watoto wake. Kwa hiyo wale mbwa tunasema ni mbwa wa Tiffah pamoja na Nillan. Kuna mbwa mweupe na mbwa fulani hivi wa rangi ya gold ambaye yeye anaitwa Golden na Central Golden, alafu kitu mwingine anaitwa Snow. Wale ndo mbwa wa Zari the Boss Lady ambao wako South Africa ila ni wa watoto. Sasa Juma Lokole yeye alichokifanya amekuja kuposti hizo picha kama unavyoziona hapo, ni Wema akiwa na mbwa wake na Zari akiwa na mbwa wale, na akaja kusema kwamba mbwa wa Wema ni star kuliko mbwa wa Zari the Boss Lady. Kwamba mbwa wa Wema ambao ni Manunu ni star kuliko mbwa wa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake mbwa wale hao mbwa wa Zari the Boss Lady hawatambuliki kama anavyojulikana Manunu, kwa sababu Manunu of course ukiangalia paka siku hizi anapata mialiko bana. Nakumbuka kuna ilikuwa ni birthday ya Gigi, aliweza kupewa, alikuwa na mwaliko. Pia juzi kati hapa Romjose alikuwa na event yake pale nyumbani kwake pia, tukaona amepewa mwaliko, kwa maana yake ni star kuliko huyu mbwa wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo maana yake ukiangalia pia hata followers, huyu hapa ana page ya Instagram Manunu, lakini wale mbwa wa Zari the Boss Lady hawana hata page ya Instagram. Kwa hiyo kwa upande unaweza kusema kwamba of course inaweza kuwa wa Wema anajulikana sana kuliko au mbwa ambao wako kwa Zari the Boss Lady. Sasa unajua hii sometimes inaweza kuwa ni anatengeneza chuki sasa, yani yeye kama msemaji sasa wa mashemeji zake Juma Lokole, anaendelea kumpaisha mmoja na mwingine anakaa kwa mbele kumshusha. Kwa hapa anampaisha Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu ni star mpaka mbwa wake ni star, lakini Zari the Boss Lady ni star tu kama yeye, lakini vitu vyake havina jina. Umeona? Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo kwamba mbwa huyo wa Wema Sepetu ni star kuliko wa Zari the Boss Lady, watu wameweza kushare comment zao nyingi sana, kwa sababu unajua unapoongelea Wema Sepetu unaongelea mtu ambaye ana followers wengi, ana followers karibia asili, anakaribia naye milioni 9. Huyu hapa ana milioni tisa point, aka point kama mbili hivi sasa hivi, unaona. Kwa hiyo maana yake wote ni mastaa, alafu wote wanajulikana, alafu wote washawahi kudate na mtu mmoja. Wote ni mastaa. Sasa comment zinakuwa ni nyingi sana unapokuja swala kumlinganisha Zari pamoja na Wema Isaac Sepetu. Sasa comment ya kwanza huyu hapa anaitwa Michambo G, anasema kwamba Zari hana mbwa, Tiffah na Nillan ndo wana mbwa. Huyu hapa akasema kwamba wote ni mbwa tu kama wewe Juma Lokole. Huyu hapa anasema kwamba Zari mbwa sio wake, ni wa watoto wake. Huyu anasema kwamba sio Zari, ni mbwa wa watoto wake. Hapa anasema kwamba alafu Zari ni mnono kuliko Wema. Zari kanenepa, mbwa wa Zari kanenepa kuliko mbwa wa Wema. Huyu anasema kwamba hivi umesahau mbwa wa Zari anaitwa Simba. Nadhani sasa unaelewa ni mgani star. Jamani. Halafu huyu mbwa wa Boflo ni mdangaji na, jamani, jamani, watu wana mambo. Huyu anasema kwamba Zari hana mbwa wewe, au mbwa ni wa Tiffah. Sema wakina Tiffah mbwa hao ndio sio mastaa. Anasema kwamba Wema anamchonga tu. Se, watu wanaandika matusi. Huyu anasema kwamba mbwa wa Zari ni watoto wake. Jamani. Kwa sababu unajua Wema huwa anasema kwamba Manunu ndo kama mtoto wake. Sasa hapa anasema kwamba mbwa wa Zari huwa ni watoto wake, ambao ni wale watoto wake watano, sasa wote ndio mbwa zake. Huyu anasema kwamba utashangaa Manunu naye anaomba kuwatangazia watu matangazo ya biashara. Huyu anasema kwamba Zari anao wengi, Wema anaye mmoja. Huyu anasema kwamba ila Zari ni star kuliko Wema Sepetu. Tukubali kwamba Zari ukimwangalia ni star kuliko Wema Sepetu. Kwa upande wangu kiukweli hapo naweza nisiwe na comment kwa sababu unajua wote wana majina. Wema Sepetu ameanza kitambo sana kudate na Diamond na jina lake lilikuwa ni kubwa kabla hata ya Diamond, umeona. Kwa hiyo na Zari naye pia unajua Zari anaweza pia ni star anajulikana sana, lakini kwenye swala nani anayejulikana zaidi kati ya Wema Sepetu na Zari the Boss Lady, labda kimataifa, lakini ki East Africa naamini wote wanajulikana. Yaani ukimchukua Zari Ukimwongelea nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na Wema nchini Kenya, Rwanda, Uganda, wapi anakuwa anajulikana sana. East Africa anajulikana in general wote. Lakini nikiona labda kimataifa zaidi sasa, sijajua nani ambaye ana jina kubwa kuliko mwenzake. Huyu hapa anasema kwamba The Walking Dead need some jamani. Huyu anasema kwamba yeye Zari anamiliki pesa. Umbwa wale ni za, hizo umbwa ni za watoto. Twende kwenye swala la pesa, Juma Lokole, kwamba Zari anamiliki pesa na umbwa ni wa watoto. Tuongelee masuala ya pesa. Huyu anasema kwamba ila Wema anatia huruma sana, kapitwa na wenzake wote kwa juu kama private jet ya Trump. Yeye kabaki na umbwa tu. Ka maisha haya apewe ubalozi, nasema apewe ubalozi jamani, hata wakina Manunu. Huyu anasema kwamba huyu anasema kwamba kuna lijinga limoja linatamani lingezaliwa upya, likawa moja kati ya umbwa hao, njaa zitawaua jamani nyie. Kwamba kuna mtu mmoja ambaye anatamani angezaliwa upya akawa hata mbwa wa Zari the Boss Lady au mbwa wa Wema Sepetu. Huyu anasema kwamba Juma unataka taifa lichambwe kwa Kiingereza eh? Kwamba Juma Lokole unataka taifa tuchambwe kwa Kiingereza kwa kuanza kumshindanisha Zari the Boss Lady na Wema Isaac Sepetu. Akasema kwamba Manunu ni habari ya mjini, huyo mwingine kwa Madiba hata jina lake hatulifahamu. Kwamba Manunu ni habari ya mjini, lakini hao mbwa wa Zari huko labda kwa Madiba, lakini huku kwetu hajulikani, maana hata jina hawamfahamu. Huyo akasema kwamba sasa Zari si ana watoto tena wanajulikana. Huyo anasema kwamba ni wa Tiffah na Nillan na si wa Zari the Boss Lady. Huyo akasema kwamba sasa umbwa zinaleta nini kwa meza? Sure, kwanza ungesema umbwa wa Tiffah na Wema India, India Zari hapo. Huyo akasema kwamba serious, hiyo ni kitu ya kujivunia. Huyo akasema kwamba Zari hajakataa tu. Anasema kwamba kabisa huyo ni Manunu ni star. Akasema Manunu ni habari nyingine. Huyo anasema kwamba ila wa Zari ni mzuri kuliko wa Wema Sepetu. Huyo akasema kwamba Zari watoto wake mastaa bana. Akasema kwamba Zari anaumbwa ana watoto kwamba Zari anaumbwa pia ana watoto. Je, Wema na nini? Jamani, watu wanaanza kukashifu tena. Huyo anasema kwamba Manunu ni mbwa mtoto wa Wema. Huyo anasema kwamba Wazari anatafutiwa ustaa tena, hawezi akawa star kama Manunu. Anasema kwamba Zari hana shida na umbwa, kuwa star, acha mama Manunu ahangaike kumpromote umbwa wake awe star. Se. Huyo anasema kwamba Wema, wewe Juma unatafutwa kulogwa, si ndio? Anasema kwamba usimfananishe Boflo na Zari the Boss Lady, wewe mkaa kimya. Huyo anasema kwamba ndio Manunu ni star kuliko wa Zari the Boss Lady. Huyo anasema kwamba Zari hana umbwa wewe. Huyo anasema kwamba Juma, tofautisha umbwa wa Buza na Masaki. Umbwa wetu wa Buza wanaenda hadi club. Hatari sana. Kwa hiyo umbwa wa Wema Sepetu ni star kwa sababu anaenda mpaka club, anaitwa kwenye party anaenda, kwa hiyo anajikuta anakuwa star. Lakini wale umbwa wa Masaki wanabaki ndani. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni wa Masaki, wale ambao wanakaa wakishua zaidi. Huyu anasema kwamba Manunu ni moto, anasema kwamba ila wewe Juma wewe una mambo yako. Anasema kwamba umbwa wa kina Tiffah sio wa kina Zari. Huyu anasema kwamba ukichambwa hapa Insta si utakimbilia wapi wewe Juma? Huyu anasema kwamba afu Wema hana umbwa jamani, si amesema yeye mama Manunu. Huyu anasema kwamba hapo kwa Zari naona umbwa mbili, mmoja mnene kama yeye na mwingine inafanana na Manunu. Huyu anasema kwamba Manunu kafanya nini? Kayuai sana. Se. Anasema kwamba ustaa huo kwio. Anasema kwamba ila watoto wa Zari ni mastaa kuliko Wema Sepetu. Kwamba watoto wa Zari ni mastaa kuliko Wema Sepetu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutakutana tena baadaye endapo Mola akijali.